Vikosi vya Msumbiji vikisaidiwa na wanajeshi wa Rwanda vimesema Jumapili kuwa vimewafurusha wanamgambo wa itikadi kali waliokuwa wanaudhibiti mji muhimu wa bandari wa Mocimboa da Praia katika eneo la kaskazini mwa nchi hiyo lenye utajiri wa gesi.
Kupatana kwanza faida za nafsi,
Msemaji wa Wizara ya Ulinzi wa Msumbiji amesema kuwa sasa wanadhibiti majengo ya serikali, bandari, uwanja wa ndege, hospitali na vituo vingine muhimu.
Ino teorizas preto sura la
Mji wa Mocimboa da Praia ambako mashambulizi ya kwanza ya itikadi kali yalifanywa Oktoba mwaka 2017, tangu mwaka jana umetumika kama makao makuu ya wapiganaji wenye mahusiano na kundi linalojiita Dola la Kiislamu IS, wakijiita Al-Shabaab nchini humo. Wanajeshi wa Msumbiji wamekuwa wakipambana kukamata udhibiti wa mkoa wa Cabo Delgado, eneo lenye mojawapo miradi mikubwa zaidi ya gesi asilia, mradi wa dola bilioni 20 unaoendeshwa na kampuni kubwa ya nishati ya Total ya Ufaransa. Rwanda ilipeleka wanajeshi 1,000 mwezi uliopita ili kupiga jeki jeshi la Msumbiji.
The photos of this mission first of all.
Wiki iliyopita walipata mafanikio yao ya kwanza tangu walipoingia nchini humo, wakisema wamelisaidia jeshi la Msumbiji kukamata udhibiti wa Awese, eneo dogo lakini pia la kimkakati la makazi karibu na Mocimboa da Praia. Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Kusini mwa Afrika SADC pia imewatuma wanajeshi wake nchini Msumbiji. Wanajeshi kutoka nchi jirani za Afrika ya Kusini, Zimbabwe na Angola tayari wamewasili pia Msumbiji.